Hapa ni Swaswa Ng'ambo, maeneo ambayo wananchi wanalima mboga mboga kwa ajili ya biashara, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini pia matamanio yao makubwa ni kuhakikisha kwamba bajeti ambayo imewasilishwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo inakwenda kuwanyanyua zaidi wao kiuchumi, hasa hasa kibiashara. Kwenye eneo la kilimo kibiashara, basi wanatamani kuona kwamba mboga mboga hizi ambazo wanazilima Tanzania ziuzwe pengine India ama ziuzwe hata mataifa mengine ya mbali zaidi, na wao waweze kujipatia kipato na waweze kunufaika zaidi kiuchumi. Wakulima hawa wanasema nini kuhusu bajeti ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo nchini Tanzania? Habari ya mchana.
Asa safi tu, habari ya kwako?
Habari yangu njema sana, hongera kwa kilimo.
Asante.
Bajeti imekwisha kuwasilishwa bungeni na tunatamani sasa wananchi tuambie kwa namna ambavyo mmeiona inakwenda kuwanufaisha vipi ninyi kiuchumi.
Sisi itatunufaisha kiuchumi, tutasomesha watoto wetu na sisi wenyewe tutanufaika, ili tutakuwa na makazi mazuri, tutaishi vizuri kama wengine. Tunaomba serikali ili tushike mkono, ili tuonyeshe tupate soko la nje, ili na biashara zetu ziende mbali. Kwa jina naitwa Andersoni Lazaro Manyika. Ni mkulima wa Chinese, nalima Chinese, nyanya chungu, hata mpunga.
Na pengine ungependa kuzungumzia nini kwenye swala la pembejeo za kilimo hasa hasa mbolea?
Hasa mbolea tunaomba zije ili na sisi tunufaike, sababu sisi tunatumia mbolea za kawaida, sometimes hatutumii. Kama hapa sijatumia mbolea aina yoyote. Natumia tu na lima na kupanda basi.
Naitwa Jafet Mwamagemu. Mimi kwa bajeti aliyosoma jana Mheshimiwa Bashe, kwanza nimeikubali. Kwanza moja, inaenda kumkwamua mkulima kwa ajili ya maendeleo ya wakulima wote Tanzania nzima. Pili, kwanza naishukuru ni bajeti nzuri, inaenda kusaidia wananchi wa Tanzania hasa maskini. Kwa hiyo nadhani haina shida sana, ila kuhusu labda pembejeo, kwa mfano mbolea, ili kidogo wasaidie wananchi wafanye kidogo angalau punguzo la bei ya mbolea.